Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na wiki hii ni wiki njema sana kwa Bwana, ikiwa ni Jumatatu ambapo tunajiweka wakfu kwa Bwana kama ilivyo kawaida yetu. Kila Jumatatu huwa tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana. Na leo Bwana amesema nami kutoka katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 19. Maandiko yanasema, maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wote na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Sasa Bwana amenipa neema ya kusikia tena kwa ajili ya wiki hii kwamba hii ni wiki ya ushindi sana, ni wiki ya ushindi sana. Bwana atatuimarisha wiki hii kama alivyoimarisha wana wa Israeli, akasema ya kwamba yeye atatufanya ama yeye atawafanya wao miji yao iwe yenye boma, lakini pia na nguzo za chuma na kuta za shaba. Nasi Bwana anaenda kutuimarisha kwa namna hiyo katika ulimwengu wa roho. Manake aliwaambia kwamba na akisha waimarisha, wapo watu ambao watapigana nao, lakini hawatashinda, kwa sababu Bwana yu pamoja nawe. Bwana alikuwa pamoja nao. Na tunapojiweka wakfu, huwa unasema ni kutengwa kwa ajili ya Bwana. Tunatengwa ili tubarikiwe. Sasa Bwana akiwa pamoja nasi ndani ya wiki hii, kama alivyokuwa pamoja nao, atatufanya kuwa boma ya chuma, atatufanya kuwa mji wenye boma na nguzo za chuma, na atatufanya kuta zetu ziwe za shaba juu ya nchi yote, ama juu ya biashara yako, ama juu ya familia yako, kwamba Bwana anaenda kutuimarisha wiki hii kwa ushindi usio wa kawaida. Tunapojiweka wakfu kwa Bwana, tunajiwekea alama katika ulimwengu wa roho. Tunamwambia Mungu, tunajikabidhi kwako, tuwekee alama ili tubarikiwe. Lakini pia hiyo alama katika ulimwengu wa roho ikiangaliwa na nguvu za giza, iwe ni alama ambayo adui hawezi kutugusa wala kutusogelea. Sasa tunapojiweka sisi wakfu, hiyo wakfu na hiyo alama inaenda kwa ndugu zetu ambao ni watoto wetu, inaenda kwa alama kwa wenza wetu, kwa familia yako, kwa boma yako, kwa hema yako, mahali unapoishi, kazini kwako, biashara yako, unawekewa alama katika ulimwengu wa roho inayoachilia ushindi. Kwa hiyo kila silaha itakayofanyika juu yako, itakapoangalia ile alama, ile silaha inakufa na haiwezi kufanikiwa. Na kila ulimi utakaosimama juu ya hukumu kwako, itakapoonekana ile alama, yale yote ya hukumu yanageuzwa kuwa mashtaka dhidi ya anayetoa hukumu. Kwa hiyo unajikuta kuna ulinzi usio wa kawaida, kuna mafanikio yasiyo ya kawaida ya mtu ambaye amejiweka wakfu kwa Bwana. Lakini pia adui hawezi sogelea tu kirahisi rahisi tu akasogelea biashara yako, kirahisi rahisi tu akasogelea afya yako, eti akasogelea uchumi wako kirahisi rahisi tu. Si rahisi kama inavyodhaniwa kwamba ni rahisi, kwa sababu ile alama katika ulimwengu wa roho ni alama ambayo wewe katika macho yako ya damu na nyama huwezi ukaiona, lakini mapepo yanaiona ile alama, giza linaona ile alama katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana Mungu alimwekea alama Kain, akasema wacha nikuwekea alama, kwa sababu hii alama nisipoiweka na nimeziondoa baraka za ulinzi kwako, yoyote atakaye kuona atakuua, atatamani tu kukuua, kwa sababu huna alama. Kwa katika ulimwengu wa roho kuna alama, na tunaona Mungu anamwekea alama Kain, alama ambayo ijapokuwa amefarakana na Mungu, lakini hataweza kuuawa na wale watu. Sasa Tunapowekewa alama katika ulimwengu wa roho, nini maana yake? Lazima tubarikiwe. Ni alama ambayo nguvu za Mungu zinapopita kuwabariki watu, zinapokutana na alama ya mtu aliyejiweka wakfu kwa Bwana, aliyesarenda kwa Bwana, huyo mtu anabarikiwa, kwa sababu hata watu wa giza huwa wanaendaga wao wanajiweka na wao kwa miungu yao, wanajitamkisha nao kwa miungu yao, wanaweka maagano nao kwa miungu yao, ili na wao wapate kufanikiwa. Sasa na sisi tunajiweka wakfu kwa Mungu wetu na tunajijua Mungu wetu alivyo mkuu kuliko Mungu wao. Kwa hiyo unajikuta ushindi ni dhahiri hata katikati ya watu walioweka madhabahu yao, sadaka za uharibifu kwa ajili ya kujitambulisha na kujiwekesha hapo, haitaweza kufanikiwa, kwa sababu hiyo alama ambayo Mungu amekuwekea huwa ina nguvu na inapiga kelele katika ulimwengu wa roho. Sasa tunaenda mbele za Bwana kujiweka wakfu kwa Bwana kama ilivyo kawaida, na baada ya hapo utamwona Bwana. Tuende mbele za Mungu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, Jumatatu njema ambayo Bwana umeifanya. Tunakushukuru kwa ajili ya neema ambayo umetupa kuiona tena. Mungu aliye hai, tunajua zipo baraka za wiki ambazo Bwana umeziachilia na zipo baraka ulizoziandaa kwa ajili yetu ambazo adui angetamani azifunike, adui angetamani atufarakanishe na zile baraka, adui angetamani atuweke mbali na zile baraka, lakini uaminifu wako kwetu na ngao yako Mungu uliyeiweka kupitia sisi kujiweka wakfu kwako, silaha iwa yote haitafanikiwa. Na umesema ya kwamba hii ni wiki ya ushindi sana. Yamkini mtoto wako alikuwa kuna mambo yameapply, kuna vitu ambavyo alikuwa anatarajia vitokee, kuna mambo adui amekuwa akishindana naye, lakini umesema nami ya kwamba hii ni wiki ya ushindi sana. Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa maana umesema kwa habari ya yule atakayepigana, sema nao watapigana nawe lakini hawatashinda. Mungu aliye hai, nakushukuru maana adui hatashinda kwenye maisha yetu, adui ataangushwa kwenye maisha yetu, hatafanikiwa. Mungu aliye hai, tunapojiweka wakfu adui hatafanikiwa. Tunapojiweka wakfu, Roho Bwana sema na maisha yetu. Roho Bwana tubariki kwa baraka zote za wiki hii. Nuru yako katuangazie, tuongozwe kwa nuru yako wiki hii, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Afya zikawe ni maisha yetu, furaha ikawe ni maisha yetu, ushindi ukawe dhahiri sana. Roho Mtakatifu, amani ikawe ni maisha yetu, uzima ukawe ni maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Tunajiweka wakfu tukiwa tumeshika sadaka zetu za kujiweka wakfu kwako. Baba, ninaomba sadaka ukazitakabali na zifanyike manukato katika kiti chako cha enzi, na zikanene yaliyo mema katika wiki hii, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana, uwe na wiki njema ya ushindi. Basi utaachilia sadaka yako ya kujiweka wakfu kwa Bwana kwa ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.